Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zanguni katika imani. Awali yoyote ni mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu katika miendelezo yetu ya madarasa ya Qur'ani, katika kujifunza Qur'ani hatua kwa hatua.
Wa ta'ala.
So leo nimependa sasa katika masomo yale ambayo tulisoma kwenye kitabu cha Yassarna al-Qur'ani, leo nimependa tusome kitabu hiki tena cha Qaida Juzu Amma, sawa? Qaida Juzu Amma, ambacho na chenyewe nitachukua baadhi ya masomo haya yaliyomo katika kitabu hiki cha Qaida Juzu Amma, si ndio?
Ni masomo
Ambayo muadhimu ambao kila mmoja wetu ameyapitia kuyasoma. Then na katika masomo yale ya Yassarna al-Qur'ana ambayo tulisema kwamba fatha, kasla, dhumma, hizi hapa ni irabu ambayo fatha imekaa kama irabu kama ambayo fatha ni irabu iliyokaa kama herufi ya A, sawa? Na kasla imesimama kama herufi ya I na dhumma imesimama kama herufi ya U, yani U. So kabla ya kuingia katika masomo yetu, ndugu zanguni, na kusihi tu na kuomba kama bado hauja subscribe, basi fanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe channel hii. Hapo utakuwa wa kwanza kuzipata video zetu pindi tunapokuwa tumeziweka hapa katika channel ya NURDIN Media. Subscribe, like video hii, share video hii kwa wenzio na wao waweze kuipata video hii wajifunze. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mwenye kujifunza Qur'ani basi na aifundishe. Na mimi nimependa nilete katika njia hizi, njia ambazo ni rahisi za kujifunza Qur'ani hatua kwa hatua. Tulisema kwamba fatha imekaa kama herufi ya A, herufi ya A. Fatha imekaa kama herufi ya A, si ndio? Na kasra imekaa kama herufi ya I na dhumma imesimama kama herufi ya U. So kama mnavyoona hapa, sawa? Kama mnavyoona hapa, hii hapa ni fatha, hii hapa ni kasra na hii hapa ni dhumma, sawa? Hii hapa tumesema ni fatha imekaa kama herufi ya A. Hii nayo imekaa kama herufi ya I ambayo ni kasra, dhumma imekaa kama herufi ya U. Kwa hiyo hapa tunasoma hivi: alifu fatha A, alifu kasra I, alifu dhume U, A, I, U. Sawa? Hivyo ndivyo utakavyokuwa unafundishwa na mtu yeyote yule. Na kwenye sarna tulisoma kwamba tulisema A, I, U. Sawa? Tukasoma ba, bu, ba. Ndivyo tulivyosoma kwenye ya sarna. So basi naomba ndugu yangu uangalie video hii mwanzo mpaka mwisho na unifuatilizie. Kama haujaelewa basi unaweza kwa comment au ukanifata kwenye WhatsApp, nimeacha namba yangu hapo kwenye description, na vile vile usiache ku like, ku comment na kushare. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza. Alif fatha a, alif kasla i, alif dhume u, a, i, u, b fatha ba, b kasla bi, b dhume bu, ba, bi, bu, t fatha ta, t kasla ti, t dhume tu, ta, ti, tu, fe fatha tha, fe kasla thi, fe dhume thu, tha, thi, thu. Sawa? Jim fatha ja, jim kasla ji, jim zume ju, ja, ji, ju, he fatha ha, he kasla hi, he dhume hu, ha, hi, hu, khe fatha kha, khe kasla khi, khe dhume khu, kha khi khu, dar fatha da, dar kasla di, dar dhume du, da di du, the fatha dha, the kasla dhi, the dhume dhu, dha dhi dhu, re fatha ra, re kasla ri, re zumeru, ra ri ru, zal fataza, zal kaslazi, zal kaslazi, zal dhumezu, za zizu, sini fatha sa, sini kasilasi, sini zumesu, sa sisu, shini fatha sha, shini kasila shi, shini dhumeshu, sha shi shu, swadi fatha swa, swadi kasila swi, swadi zumesu, swa si su, dadi fatha da, dadi kasila di, dadi dhumedu, ta ti du, te fatha ta, te kasila ti, te dhume tu, ta ti tu, dhali fatha dha, dhali kasila dhi, dhali dhume dhu, dha dhi dhu, ain fatha, ain fatha a, ain kasila i, ain dhume u, a i u, ghain fatha gha, ghain kasila ghi, ghain dhume ghu, gha ghi ghu, fe fatha fa, fe kasila fi, fe kasila fi, fe dhume fu, fa fi fu, qaf fatha qa, qaf kasla qi, qaf dhume qu, qa qi qu. Sawa, qa qi qu. Tumeelewana? Hakikisha unakuwa nami katika darasa hili mwanzo mpaka mwisho. Kaf fatha ka, kaf kaslaki, kaf dhumeku, ka ki ku, lam fatha la, lam kaslali, lam dhumelu, la lilu, mim fatha ma, mim kaslami, mim dhumemu, ma mimu, nun fatha na, nun kaslani, nun dhumenu, na ninu, waw fatha wa, waw kaslawi, waw dhumeu, wa wiu. Sawa, hakikisha unanifuatilia ndugu yangu ili uweze kustafidi na madarasa. Sawa, soma hapa. He fatha ha, he kasla hi, he dhumehu, ha hi hu, lam fatha la, la, amza, ye fatha ya, ye kaslayi, ye dhumeyu, ya yi yu. Basi hivyo ndugu zanguni Waislamu, ndivyo zinavyokuwa zikifanya kazi irabu ya fatha, kasla pamoja na dhuma. Na tutakwenda kujifunza irabu ya fathateni katika darasa linalokuja inshallah. Na kukumbusha ndugu yangu, usiache kusubscribe kama hauja subscribe, na kama basi umesha subscribe, basi like, comment, share video hii Na namba yangu ni machapo kwenye description. Ingia kwenye description uone namba yangu na linki za video mbalimbali inshallah. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.